Sala nzuri kabisa iliyoandaliwa kabla tujafanya uzinduzi rasmi wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke. Eve, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Nitasoma risala fupi ambayo inahusiana na kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Siku ya leo tukiwa tunafanya uzinduzi tarehe 31 mwezi wa 3 2022. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, Tumaini Media ni taasisi inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikiwa inajumuisha vyombo vitatu vya habari ambavyo ni Radio Tumaini kupitia masafa ya 96.5 FM Dar es Salaam, 91.9 FM Morogoro na 98.1 FM Dodoma. Tumaini Televisheni kupitia kisimbuzi cha Azam Channel namba 470 na gazeti la Tumaini Letu linalotoka kila wiki. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote, Tumaini Televisheni inatangaza na kuonekana Tanzania nzima na pia inaonekana katika uwanja mkubwa duniani kupitia mtandao wa YouTube. Hii ni kwamba maudhui yetu yanakuwa na uwanja mkubwa wa kutazamwa na walengwa, huku tukijivunia kuwa na uzoefu wa miaka 28 wenye weledi katika uzalishaji wa maudhui, ikiwa pia ni redio ya kwanza binafsi hapa nchini Tanzania. Ni sisi Tumaini Radio ndio waanzilishi wa redio ya kwanza hapa Tanzania ikiwa ni binafsi. Kama ulikuwa ufahamu, pia chukua hilo. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha Nyota ya Mwanamke ni kipindi cha kijamii kilichoanzishwa na Tumaini Televisheni chenye dhima ya kumkomboa mwanamke kwenye suala zima la kiuchumi, kumjengea kujiamini, kujisimamia na kujitambua. Kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke kinaruka kila siku ya Jumapili saa 8:30 mchana na marudio ni kila Jumanne usiku saa 3 kamili. Matarajio yetu ya kipindi hiki ni kuwafikia wanawake wote nchini Tanzania na kuibua changamoto wanazokabiliana nazo. Ndugu mgeni rasmi, hivyo kupitia uzinduzi huu tunakuomba mgeni rasmi, vyama vya kitume pamoja na wageni waalikwa, madhumuni ya hafla hii ni kukiwezesha chombo hichi cha Tumaini Media, hususani Television Tumaini, kufanikiwa kupata studio nzuri kwa ajili ya kuendeshea kipindi hichi na usafiri, yani Obivan, kwa ajili ya kuwafikia wanawake wote hadi waliko huko mikoani. Tunatambua tuna majimbo makuu, lakini wale pia kule ni walengwa, wanatamani na siku moja wao kama wanawake wa Katoliki waweze kufikiwa na kipindi hichi. Kisiishie hapa Dar es Salaam tu kwa ajili ya wanawake wa Katoliki wa Dar es Salaam au kwa ajili ya wanawake wote wa Dar es Salaam, na wao wana changamoto zao, wana mambo yao mazuri, wangependa watushirikishe. Hivyo tunatamani kuwafikia. Mipango yetu ni kwamba kupitia dekania zote 13 za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam tutatoa kadi 10 ambazo zitasambazwa kwa kila parokia na kuchangia kiasi kisichopungua shilingi 200,000 tu kwa kila parokia. Ndugu mgeni rasmi, mchango huu sio lazima utolewe na WAWATA peke yao, kwani tunatambua WAWATA tuna michango mingi sana na tuna majukumu mengi tunayo, lakini kuna namna nyingine tunaweza kufanya ili kusaidia WAWATA peke yao wasichangie hili. Kwa hivyo tunaweza kuchangia kutoka kwa vyama vya kitume kwenye parokia ama kuomba mchango wa tatu wa sadaka maalum kwa misa zote ya kuwezesha kipindi cha Wanawake Tumaini TV. WAWATA watahusika kama waratibu na wasimamizi wa jambo hili. Yaani kwa mfano, WAWATA wenyewe tumewakabidhi kipindi ni cha kwenu au ni cha kwetu sisi WAWATA.
Lakini sasa hichi kipindi kitakuwa kinasimamiwa na WAWATA kwa sababu ni cha kwetu sisi WAWATA. Hivyo mwanamke kama mama nyumbani hakosi ubunifu wa kufanya jambo likawa jambo, maadamu tu alipokee. Hivyo tunatarajia ushirikiano wenu kama wanawake wa WAWATA tuweze kufanya mbinu ya kuweza kupata mchango huu ili tuweze kuwafikishia kile ambacho tunatamani kiwafikie wanawake wote nchini Tanzania. Pia tutatoa kadi maalumu kwa wageni waalikwa wote, wadau na washiriki wote wa hafla hii ya uzinduzi wa kipindi cha Nyota ya Mwanamke ili kuwezesha kuungana nasi katika kufanikisha jambo hili. Na tukipendekeza mwisho wa mchango huu ungekuwa tarehe 25 mwezi Aprili 2022, kwa maana ya kwamba kama tutaomba kwa mababa wetu kwenye parokia zetu, tuwe na siku maalum Jumapili moja ambayo tutafanya kuchangia kwa ajili ya sisi wanawake Tumaini Media tuweze tuchangie kipindi chetu cha kwetu sisi wanawake wa WAWATA kupitia Television Tumaini kiweze kufanikiwa ndani ya Jumapili moja. Najua tunaweza, tuna mwezi mzima, tuna wiki 4 kuanzia tarehe 3 tunaweza tukalifanikisha hili jambo. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wa vyama vya kitume, wadau wa Tumaini Media, waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa, ni matumaini yetu kuwa mtaungana nasi katika kutekeleza hili na kuhakikisha tunawafikia wanawake wote, na michango yenu itasaidia kuwakwamua wanawake Tanzania kwenye dimbwi la umasikini, uoga na kuto kujiamini. Risala hii fupi imeandaliwa na kusomwa nami Eve Anthony Kazimoto, mwandaaji na mtangazaji wa kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuongeze makofi mengi na vigelegele anapomkabidhi mgeni rasmi. Asante sana, apate picha ya kumbukumbu hiyo. Asante sana, asante sana, asante sana kwa risala nzuri. Bila shaka mgeni rasmi anatafakari na wageni waalikwa wengine wote mnaendelea kutafakari. Mmesikia kwamba kipindi sasa kimekabidhiwa kwa nyie wakina mama wa kanisa Katoliki kabisa, kwamba kipindi sasa hichi ni cha kwenu. Ni lazima tuwaibue wale wakina mama ambao wapo katika majimbo mbalimbali, maana imeonekana tu ni watu wa Dar es Salaam sana sana. Sasa Tumaini nataka kwenda mbali zaidi, wafikie na wale wakina mama kule wa Njombe ambaye wanafanya kilimo cha chai, tuweze kusikia wanapitia changamoto gani, wanahitaji nini. Tutoke huko twende kwa wamama ambao wanalima pamba, lakini kwa wale wamama ambao ni matajiri wa ng'ombe, vyote hivyo, hao wote ni wanawake. Tunataka tuwaibue changamoto zao, imradi tunaamini kwa kupitia hizo zitaweza kuwainua wakina mama wengine wote, basi tutaweza kuwa tumemkomboa mwanamke. Naomba tupige tena makofi mengi kwa kipindi kizuri ambacho kinania. Mimi nawapongeza sana wakina mama. Sisi wanaume hata hivyo vipindi hatuna na wala hatujawahi hata kuwaza. Lakini nyie mnatamani kumkomboa mwanamke. Ukimkomboa mwanamke kifikra, basi umeukomboa ulimwengu. Kwa hiyo hongereni sana wakina mama kwa kuwaza mbali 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 sana kutuzidi sisi. Makofi mengi na vigeregere tena kwa wakina mama. Wakina mama oye! Asante. Basi.